Ali Juma Magoma, habari za jioni ya leo?
Bwana, mimi jambo, sijui nyinyi studio.
Bana, hapa Passion FM tuko vizuri kabisa mzee Magoma, na bila shaka umekwisha pata iftari yako vizuri kabisa.
Yaani nimeshiba hapa, bado kwenda katika tarawih tu ni swali, ningie katika tarawih mpaka saa 4 basi nije kupitia daku langu nilale.
Hapo hapo unaemea juu juu tu iftari na uji.
Sana, uji wa muogo.
Na unaisubiri dabi kwa hamu kabisa mzee Magoma.
Sana, na kuku wangu wa kuchemsha.
Bana, mzee Magoma, tumeongea na shabiki wa klabu ya Simba, mzee wa Saluti maarufu kwa jina hilo. Yeye ameshuka na unajimu akisema kwamba dalili zote zinaonyesha kwamba siku hiyo Yanga mmekufa. Yaani kuanzia herufi zenyewe zinazojenga klabu hizo, yani Yanga na Simba, Simba nyota inang'aa hata muda huo nao haugawanyiki. Ni kwamba kwa vyovyote vile hakuna chenu kwenye unajimu ambao kaufanya yeye. Sasa tumeona tuzungumze na wewe ambaye tunajua pia kuna wakati vitu kama hivi unavijua mzee Magoma. Kwanza umepokeje unajimu wa mzee wa Saluti, shabiki wa Simba? Na wewe unasema lipi? Ni kweli mtatepeta kwa mujibu wa siku hiyo, muda wa mchezo, lakini pia hata herufi zenu zinazojenga majina ya Yanga na Simba?
Kwanza mimi huwa naangalia hata kama minajimu yake yeye inavyosema, na mimi vile vile huwa naangalia ni muda gani ambao wa kufanya vitendo vyangu ninavyovijua. Sawa eh?
Ndio.
Sisi Simba mara nyingi si kwa leo tu, kwa kesho, kesho kutwa ndio siku yao. Hapana. Mara nyingi sana huwa wanapiga kelele kama hizo. Na wanajimu wanajitokeza wengi sana. Lakini sisi mechi ya Simba na Yanga, hasa kwa ndugu zetu wale Simba, sawa sawa na harusi ya Aziz Ki kwa Hamisa Mobeto.
Hamisa Mobeto, ndio.
Unaelewa bwana eh?
Yeah.
Kwani Hamisa Mobeto alivyoambiwa unaolewa na Aziz Ki alikataa?
Alikubali.
Basi sisi Simba wetu wala tuna matatizo nao.
Kwa hiyo nyinyi, kwa hiyo mzee Magoma, unaongea wazi wazi kwamba Simba ni mai wenu, yani sawa sawa Hamisa Mobeto kwa Aziz Ki.
Sio wao wapange menajimu. Ndio maana yake. Sisi hatuna matatizo bwana. Si watu wapige kelele, lakini wote wapenzi wa Yanga wote twendeni uwanjani mkaangalie vitu vitakavyofanyika. Kaolewa au hujaolewa?
Kwani na wao watakuwa ni wateja kiasi hicho kukubali kupigwa mara 4 mfululizo hata kwenda ya 5?
Kwani ile kupigwa una kupigwa mtu unakubali? Kupigwa mtu ukubali, unalazimishwa kupigwa. Kwa sababu kama ni bingwa wako yeye anakupiga, basi ujue atakupiga tu.
Manake wenyewe, manake wanasema kwamba nyakati mlizokuwa mkiwaonea wao ni nyakati ambazo walikuwa na wachezaji age go, yani umri umekwenda.
Anajua madhaifu yako wapi.
Sasa hivi wana viberenge, wanamtaja Elie Mpanzu ambaye sasa hivi wanamuita Volcano, na wanawataja wachezaji wengine wakisema pia hata Mukwala Dese, striker refu kuliko goli ambalo linaruka tu na kufanya wa limerejea kwenye ubora wake. Wewe mzee Magoma, huogopi Simba nyakati hizi?
Yaani mimi kitu ambacho nitakachozungumzia ni kwamba left wing wao, kwa sababu sisi hajawahi kucheza mechi ya Simba na Yanga bado Mpanzu. Lakini yule Mukwala alicheza goli moja, hakuwepo yeye.
Mukwala
Au wachezaji walikuwa wamebaki pale hawakuwepo.
sasa si wameungana na hii damu mpya zingine kwamba na nyinyi sasa inaonekana sasa hivi Yanga ndio mna wachezaji age go. Hilo nalo unalisemeje?
Unajua unaweza ukawa na wachezaji ambao wenye umri mkubwa, sawa eh?
Ndio.
Lakini wakikupa vitu kuliko hata wale vijana eh?
Ndio.
Basi hao ni wachezaji wazuri. Sio, kama wale wachezaji wamezeeka na bado Simba kafungwa goli 5 mwaka jana. Sawa bwana?
Ndio.
Sasa ni nini, kitu gani ambacho unachokitaka kwa wao? Sababu sisi tuna mchanganyiko wa damu. Tunaweza tukachezesha timu ndogo, wote vijana watupu, hata wanacheza na watu wazima. Na tunaangalia mechi ya kucheza tunacheza vipi? Tunataka watu wazima kidogo na vijana kidogo. Tunachanganya basi. Sasa inakwenda hiyo. Sisi hatuna matatizo bwana.
Manake
Mimi naichukulia hiyo kama harusi ya Mobeto na Aziz Ki.
ndio. Na Aziz Ki. Manake wanasema Yanga kuna wakati Simba wanawazidi nguvu kila sehemu, sasa wanakwenda mbali kwenye zile imani zingine. Sasa wanasema safari wameingia wazima wazima wao kama Simba Sports Club, yani kivyovyote vile wanataja. Ndio maana wanasema hata mzee Mpili anaweweseka na dabi hii, anaona mmekwisha kwisha. Sasa ndo tumetaka kufahamu kutoka kwako Magoma, ukichungulia hii unaona mmepoteana.
Mimi nazungumza kitu kimoja.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio.
Ambacho kitu ambacho nachokielezea nataka wanachama wa Yanga wote na wapenzi wao wamesikia.
Ndio. Ndio.
Kitu kinachotakiwa kwa Yanga Afrika ni kwamba lazima tuwe na mshikamano tu.
Ndio.
Basi. Sio bwana? Tukiupata mshikamano wetu tunaotaka claim yetu, wala sisi tupe matatizo. Sisi hatuangalii siku, hatuangalii nyota zao. Sisi tunaangalia tunafanya nini. Tutapigaje kurujuani? Basi.
Ndio. Kwa hiyo safari hii kutakuwa kuna kurujuani ama haipo tena? Maana yake inaonekana kama itakuwepo.
Itakuwepo. Itakuwepo. Kuna hata lile goli, kuna hata lile goli la waliojifunga Yesu ilikuwa la kurujuani.
Si lile goli la Kijili?
La kurujuani lile.
Kwa hiyo
Golikipa ndo aliopeleka mwenyewe mpira ndani, karudisha uwanjani, wala wamejifunga wenyewe. Kuna walitegemea.
Kwa hiyo
Ndio magoli yetu atakofungwa hayo, sio lazima sana kufunga Aziz Ki. Sio lazima sana kufunga mchezaji wa Yanga, hata wao wenyewe watajifunga, tunawalazimisha.
Sasa kama hiyo ndio kurujuani, mzee Magoma, mbona hata mechi ya Simba na Fountain Gate Chasambi alijiweka, kwani ile nayo ilikuwa ni kurujuani? So anasema kujifunga kwa Simba ni swala la muda tu, ni kawaida yao, kuna nyakati.
Huwezi kujua kama na wale Fountain Gate na vile vile wana uzuri gani katika kurujuani. Maana kurujuani ina uzuri wake.
Ndio.
Inawezekana na wao kurujuani wao wanayo.
Sasa
Kwa hiyo tuna wasiwasi. Wasiwe na wasiwasi wanachama wa Yanga, twendeni mpirani. Sisi tutakujua kwamba ni kitu kimoja tu katika matawi yote ya Yanga Afrika kwamba mchezo unachezwa Jumapili. Wajua hicho basi.
Mpira unachezwa?
Ndio kitu ambacho Simba anacholingia.
Yaani kwamba sio Jumamosi, itakuwa ni Jumapili kwa sababu siku imehama.
Mchezo unachezwa Jumapili yule.
Kwa sababu
Mchezo wa Yanga na Simba unachezwa Jumapili, sio Jumamosi.
Kwa hiyo kama ni hoja ni hiyo,
Saa 1 ya usiku.
Kwa hiyo kama
Jumamosi, ni siku ishageuka.
Siku imepinduka.
Imepinduka.
Kwa hiyo kama
Jumapili, waelewe hilo, matawi yote ya Yanga waelewe kwamba mpira ule unachezwa siku ya Jumapili Wakicheza kama Jumamosi basi wataumia.
na sio Jumamosi. Kwa hiyo sasa wewe kama wewe ndio umeshawaweka, umewapa tahadhari kwamba wajue mechi ni Jumapili na sio Jumamosi kwa sababu siku itakuwa imehama.
Yes.
Kwa hiyo kama Simba wanajificha kwa kichaka hicho, wameula wachuya.
Ndivyo wanavyojifikia wao kwamba mechi inachezwa Jumamosi, Yanga wataingia moja kwa moja Jumamosi. Na tuingie sio watoto wadogo, sisi watu wazima.
Yaani kwamba Yaani kwamba walipolalia wao, nyinyi ndio mlipoamkia muda mrefu.
Tutaingia siku nzima vile vile. Na ndio maana sisi tuna watu wapige kelele. Watapiga kelele kifika muda wapi? Saa 12 watakuwa wamelala wale. Ndio goma kitoto inakuwa kesho. Basi.
Sasa
Twendeni uwanjani bwana, sio na wasiwasi, twendeni uwanjani.
Mzee Magoma, kuna hili jingine la linalotajwa la afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kufungiwa. Taarifa hizi ambazo zipo zimeenea, inatajwa ni swala la muda tu. Wewe taarifa hizi umezipokeaje? Na kama umezipokea unaonaje kijana huyu amefungiwa, atakuwa amefungiwa kwa haki ama kaonewa? Wewe unazungumza nini kwenye hili mzee Magoma?
Hili la TFF na Ally Kamwe nitakuwa siwezi kulizungumzia sana kwa sababu bado sijapata taarifa maalum, kwa sababu bado habari ziko katika mitandao.
Linatajwa sasa, lisemwalo lipo.
Nasubiri litokee litangazwe. Likishatangazwa nitakuwa natoa ilani yangu kupitia kwamba Ally Kamwe alifanya nini. Kwanza nilijua kwamba Ally Kamwe alizungumza kitu gani, kwa sababu sijajua kitu ambacho kinachofanya mpaka afungiwe. Itakapotokea sababu tutazungumza.
Ndio. Maana yake ulisema hapo katikati kwamba kurujuani itamkuta kila mmoja, ukasema Manara tayari. Sasa kama na Ally Kamwe litakuwa limemkuta, ili itakuwa ni sehemu ya kurujuani. Mzee Magoma unacheka.
Tunacheza Jumapili, hata kwa tuzungumzia Jumapili, kwa tunacheza Jumapili. Ila Ally Kamwe litakuja baadaye.
Maana yake kurujuani ni kama inawakuta mmoja baada ya mwingine. Magoma, unawafanya nini vijana hawa?
Hapana, tusiende huko sana. Tu hilo tuzungumzie siku baada ya mechi, tuzungumzie hilo ndugu yangu.
Manake kauli zako zinaishi, watu wanazikumbuka muda wote na wanasema mbona nalo ilitokea la Manara ghafla, sasa ni Ally Kamwe. Kwa nini ni Yanga tuna baada ya Magoma kusema kila mmoja kurujuani itamkuta, na vijana wanaonekana kama walikupinga? Kuna namna unafanya Magoma?
Na kama wananipinga kwa ubaya, nimewaeleza kama watanipinga kwa ubaya. Manake kuna kupingwa kwa mzee kwa jema. Na kama watakuwa wananisema vibaya, wananipiga vibaya, wananipiga vidongo visivyokuwa na maana, wanazungumza maneno ambayo yako sivyo ndivyo nilivyo mimi. Sasa hao ndio watakaopata kurudia, nini tutapata. Sasa Ally Kamwe nataka nijue kwamba ni kitu gani ambacho mpaka TFF wamemfungia.
Ndio.
Nikishalijua hili nitajua je, hii ni kurujuani au TFF wamemuonea.
Kwa hiyo wewe ilani yako nzima nzima utaitoa mara baada ya ili kuwekwa bayana kama ni kweli ama urongo.
Baada ya mechi.
Bana Magoma, mimi ni kushukuru kwa muda wako bana, wasalimie nyumbani wote, lakini tukutakie sala njema ya Tarawih.
Inshallah, naomba wanachama wa Yanga wasiwe na wasiwasi, tuweke mshikamano wa nguvu hasa kuanzia siku ya kesho. Leo usiku mpaka siku ya kesho tuweke msimamo wa nguvu. Mshikamano huu ndio utakaotufanya sisi kututoa katika mechi hiyo. Hawana timu wale ya kutufunga sisi.
Yaani Simba ni weupe.
Kama kutakuwa na ila za makusudi zitakazofanyika, kama kutakuwa na ila za makusudi, labda ndio tutakuwa na uwezo huo. Lakini kama tunacheza kama na wao na wachezaji ni wale na mpira ndio huo, sisi wale hawatoki uwanjani. Sio kama harusi ya Mobetto na Aziz Ki.
Bana, nikushukuru sana mzee Magoma. Bana, ni Magoma huyo shabiki na mwanachama mwandamizi pia wa klabu ya hii ya Yanga, naye akizungumza hapa kwenye Passion Sports usiku. Ujumbe wako mimi ninauona. Jeuri pana kiburi tunapewa na mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, kuhani mkuu wa kanisa la Fresh Spring Fellowship Church Tanzania loko Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Naye kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakukaribisha sana kwenye ibada za kila siku ya Jumanne, Ijumaa pamoja na Jumapili. Sasa nyakati hizi basi ni back to back ibada. Tunazungumzia siku ya Ijumaa, lakini pia tunazungumzia Jumamosi.